Mnyika, tunataka kusimama kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika anatoa tafsiri isiyo sahihi, na hii tumeona mbunge wa CCM anapotukana kiti kinapendelea. Upande wa upinzani wakisimama kudai haki za msingi kiti kinafanya ndivyo sivyo. Sasa huu sio utaratibu wa kuendesha bunge, na mmoja ni Jacqueline Ngonyani, na amesimama anamwambia Mnyika anaumwa ugonjwa wa akili, dawa zimeisha. Sasa kama waziri kivuli wa sera, uratibu na bunge, siwezi kukubali mambo hayo yakifanyika katika bunge. Tumevumilia sana, tumenyamaza, kanuni zinavunjwa. Tunaomba kuhusu utaratibu, anatoa tafsiri sio sahihi. Wote wabunge wazoefu, tunaijua kanuni. Kwa hiyo lazima mtu yeyote anayekaa pale kwenye kiti hana mamlaka ya kuvunja kanuni za bunge ambazo tumejiwekea kuongoza bunge letu.